Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu. Leo tuna topic tumeiandaa inasema hivi kwamba lazima ujiulize haya mambo matano kama unatamani mtu awe mpenzi wako kwenye kipindi cha uchumba. Inawezekana ni dada yangu au ni kaka yangu kwamba unaingia sasa kwenye uchumba na unahitaji mtu ambaye utaweza kuishi naye kwenye ndoa, muweze kuzaa watoto, mlee familia, lakini muweze kuishi kwa hali ya amani, upendo na maelewano kwenye mahusiano yenu. Lakini sasa lazima kuna maswali ujiulize kabla ya kumpata huyo mchumba au baada ya kumuona yule mchumba, ni mambo gani lazima ujiulize au ni mambo gani lazima uangalie, ili kutoangalia kwako wenda kuwe ni chanzo cha kujitia kitanzi kwenye maisha yako, au muda mwingine kutengeneza mahusiano ambayo hayatokuwa bora, hayatokuheshimisha na mwisho wa mwisho hatakutesa. Kitu cha kwanza lazima ukiangalia, je,